Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Marioo pamoja na Paula, kiukweli penzi lao kila siku linazidi kunoga, kila siku penzi hili linazidi kupendeza, kupendeza, kupendeza sana. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba hili penzi haliwezi likafika popote, lakini nadhani sasa hayo maneno yanaenda anaishiwa nguvu baada ya kuona kwamba siku zinavyozidi kwenda hawa watu wanaonekana wanapendana sana. Siku zinavyokwenda Marioo pamoja na Paula wanaonekana mambo ni shwari shwari, safi safi, au sio? Na sasa hivi kiukweli hawaishi matukio. Kila siku lazima kuna matukio yao, kila siku lazima kuna matukio yao. Leo watamka na hili, kesho watamka na lile, ili mradi taflan, ili mradi wazungumziwe kwenye mitandao ya kijamii, na ndo hivyo. Mapenzi haya bwana, watu walisema mara ya kwanza kwamba yamedoda. Watu wakasema kwamba oh, mapenzi gani yamedoda? Mapenzi hayafuatiliwi, Juma Lokole ndo anayaposti sana kila siku na nini, lakini watu hawana time nao. Lakini sasa hivi naanza kuona watu tayari wameshaanza kufuatilia kwa sababu kila zikipostiwa picha zao, video zao, comment za waja unakuta ni nyingi kweli. Japo nyingi zinakuwa ni zile negative, watu wanasema oh, Paula sijui nini, akifika miaka 30 itakuwa vipi, mtoto mdogo anajishughulisha na wanaume kila siku, wenzake wakina kina nani mtoto wa Mona Lisa wako wakina Sonia wako busy na masomo, yeye yuko busy na wanaume, kila mmoja atavuna anachokipanda sijui nini. Yani maoni yale negative yanakuwa ni mengi sana, lakini hata kuwepo tu kwa yale maoni it means penzi linafuatiliwa. Yani matukio ambayo wanayafanya yanafuatiliwa. Sio kwamba eti labda yanakuwa matukio yao yanapostiwa alafu yanakosa maoni ya watu. Haya, kuna picha hapa, picha mbili hivi zimeweza kupostiwa za Paula pamoja na Marioo. Alafu huyu hapa wakaja akasema kwamba jamani, hivi hii kapo jamani mnaipa max ngapi? Huyu akaja akasema wanaendana wakitulia wakawa pamoja for so long it will be more good. So huyu hapa anasema kwamba hawa watu wanaendana sana endapo wakitulia. Endapo wakitulia wakakaa kwa muda mrefu itakuwa safi sana. Huyu akaja akasema kwamba jamani, ila nyie kuna watu duniani wameumbiwa mapenzi mazuri, hebu waoneni hawa wanavyopendeza. Huyu akaja akasema kwamba wanapendezana sana wote, wadogo na wapole. Unaona bwana kwamba Paula ni mpole, Marioo ni mpole, wanapendezana kwa sababu wote ni wadogo alafu ni wapole. Haya, mwingine pia akaja akasema kwamba kabisa kabisa, tena wapole wote, Paula tulia hapo hapo, tulia kabisa, sijawahi kusikia Marioo ana skendo chafu za wanawake. Yaani jamaa anajielewa, yeye huwa yuko busy na kazi zake. Yaani hapo Paula mwanaume umepata, ndo huyu sasa umepata. Yaani mtafika mbali, msikilizane. Msisikilize pia maneno ya maheta, kikubwa pendaneni mpaka wanaosubiri mwachane waumbuke. Naona bwana. So watu, hayo ni maoni mazuri, maoni safi ambao wanajaribu kuyatoa kwa Paula pamoja na Marioo kwamba bwana wapendane, wasikilizane, maneno yale ya maheta, chuki na nini wasizisikilize. Wao wazingatie penzi lao, watafika mbali sana. Watafika mbali sana. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba alo, hapo ningelikuwa karibu ningekununulia chips mayai na mirinda nyeusi ya baridi ili unywe, kwa sababu komenti yako imenifurahisha sana. So watu hapa wanajaribu kujipongeza kwa wale ambao wanatoa good comment. Kwa sababu kwamba mjue Marioo kawa mzuri sana siku hizi baada ya kuwa na Paula. Anasema mapenzi yakikukataa unaharibika, unafubaa, unaparara. Kama ambavyo Elizabeth Michael anasema yani siku hizi jamani watu wanaparara. Watu wanaparara. Kwa hiyo mapenzi akisha kukataa unaparara, lakini mapenzi akisha kukubali unakuwa good, everything inakuwa safi. Mwingine pia akaja akasema kwamba sana, alafu Marioo kanoga kweli, hana mawenge. Alafu akaja akasema yani pendaneni, mtokomeshe tunaowaza vibaya juu yenu ili jasho la meno litutoke. Mie nawapenda nyie, mjue jamani, ila kuna jitu linakufa huko, yani linajikaza tu.
Yakaja akasema nawapenda sana hata mimi pia, kwa sababu kwamba aliyejikaza tu, ngoja mwendo atamaliza yule andunje. Yakaja akasema kwamba binadamu bwana, kwa hiyo unamwombea mwenzio mabaya ili uweje labda mwaya. Anasema kwamba yako yamekushinda kazi kufuatilia wenzako, kwa sababu kwamba wewe umechanganyikiwa nini? Kwa sababu kwamba kunywa mirinda ya baridi na kuja kwa kulipia. Yakaja akasema kwamba huyu mtoto hachagui abagui, inavyoonekana ni atakayemzika hamjui. Yakaja akasema kama wewe tu. Yakaja akasema kwamba mie sipo kama hivyo, nina heshima zangu, nitake radhi tafadhali. Yakaja akasema unatazama tu mwenyewe, unawaza kuwalipia kodi ya nyumba yeye pamoja na mama yake. Yakaja akasema unataka akuchague wewe, tafuta hela atakuchagua. Kwa sababu kwamba penzi tamu hili nalikubali sana, namkubali mno MARIOO kwa kupoteza lengo. Okay. Yakaja akasema wacha we, my favorite couple, naipenda mno. Kwa sababu kwamba amenoga hawa watu hatari. Kwa sababu kwamba MARIOO kaanza kuwa mzuri jamani. MARIOO kaanza kuwa mzuri. Watu wanaona kama MARIOO sasa hivi ni safi safi. Watu wanaona MARIOO sio kama zamani bwana. Alivyokuwa, mara anaonekana amejikrimu, mara sijui machunusi mengi usoni, lakini sasa hivi anafanya mapenzi. Unajua wanasema zile protein zikizidi mwilini maanake zinatengeneza kama uchafu, ule uchafu ili kutaka kutoka unatoka kama kwa njia ya chunusi. Yale mafuta yale yakisha kuwa mengi yanatoka kama chunusi, lakini kama unafanya mapenzi maanake unatoa zile taka mwili ambazo pia sometimes zinatoka kama mbegu za kiume na nini safi. Kwa MARIOO yuko safi safi, ndio maana watu wanasema anapendeza, hana tena zile chunusi chunusi ambazo zilikuwa zinamsumbua sumbua. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.